Mkuu wa Mkoa wa Kagera Albert Chalamila ameeleza mambo ambayo yanapelekea mkoa wa Kagera kuto kuendelea kutokana na wenyeji wa mkoa huo kuto kutambua kama wapo kwenye ushindani wa kiuchumi na kuwataka kubadilika. Chalamila ameyasema hayo wakati akimkaribisha makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara ndugu Abdulrahman Kinana wakati akizungumza na wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na hizi ni sababu ambazo amezitoa mkuu wa mkoa wa Kagera kutokuendelea kwa mkoa huo. Mimi ni Frank Godfrey kutoka millardayo.com na Ayo TV.
Kwamba ni ruksa siku ya Jumamosi kufungua soko hata saa 11 alfajiri. Kama mnataka kufungua fungueni, lakini zingatieni usafi. Na katika hili ndugu zangu, naomba nisisitize. Katika hili naomba nisisitize, mkoa huu hauendelei kwa haraka kwa sababu ziko nyingi. Ila sababu moja kubwa ni hata ninyi ndugu zangu wa Haya, wa Nyambo, wa nani mnaoishi hapa. Kwa kweli kuna muda bado hatujatambua kwamba tuko kwenye ushindani. Tukipita hapa siku za kawaida mpaka saa 3 maduka hayajafunguliwa. Sasa unajiuliza duka halijafunguliwa saa 3, ina maana mnalala sana au mnafanyaje? Naomba na nyie mbadilike, fungueni maduka mapema ili tuingie kwenye ushindani. Jambo jingine linalokwamisha mkoa huu pia, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kila mmoja hapa mkoa huu huwa ni mwanasheria. Tunapenda sana kubishana. Mambo mengi wanapenda Kiingereza kingi kingi. Sasa naomba niwaambie, sitaki Kiingereza wala sitaki makaratasi. Nataka namna gani utakavyoitumia elimu yako kuibadilisha kuwa maendeleo kwa Wanakagera. Basi.